Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuendelea kupata kipindi kigumu kutokana na jinsi alivyoweza kupata nafasi yake ya urais, kwani hivi sasa viongozi wa kidini wanazidi kuibua maswali mazito, ni kwa nini Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kusalia kuwa madarakani, kuendelea kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Tanzania.
We ought to ask, how is it that in Durban today, Tanzania's president is allowed to sit among SADC heads of states when she's a product of what everyone has legitimately called illegitimate elections?
Ila mtazamaji wangu, kabla nikufahamishe zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itaweza kuwa ni jambo sahihi kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii muhimu kabisa, uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumzia jinsi gani ambavyo aliweza kushinda uchaguzi wa mwaka 2025 kwa asilimia 98. Leo hii mtazamaji wangu, viongozi wa kidini wanazidi kuuliza uongozi ulioko madarakani katika Jamhuri ya Tanzania iwapo wanazidi kufurahishwa na mbinu iliyoweza kutumika ili wao waweze kuingia madarakani. Moja kwa moja viongozi hao wa kidini wanazidi kushutumu swala la ukiukaji wa haki za binadamu, kwani viongozi wa kidini wanazidi kulalama na kutofurahishwa na uongozi huo kuendelea kusalia madarakani, kwani wanaamini ya kwamba itakuwa ni jambo jema iwapo kwa njia moja ama nyingine serikali ya CCM ingeweza kujitokeza hadharani kuomba radhi na pia kuweka usawa kati yao na familia zilizoweza kuathirika na ghasia na vuguvugu la maandamano ya mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hii ni dalili tosha inayozidi kuonyesha ya kwamba mbinu iliyoweza kutumika na viongozi hao walioko madarakani haikustahili ama ni mbinu ambayo haikuweza kufurahisha wengi. Hii hapa ikiwa ni dalili tosha jinsi gani ambavyo serikali hiyo iliyoko madarakani kwa njia moja au nyingine, mbele ya macho ya mamilioni ya Watanzania bado haijaweza kukubalika na mbaya kabisa hata katika mataifa ya kigeni. Mataifa hayo ya kigeni yanaamini kwamba uongozi unaozidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania haukustahili pakubwa ama haukustahili kupewa nafasi hiyo. Na ni kweli mtazamaji wangu, tukijaribu kuangalia kwa uharaka kwa undani, kiongozi huyu wa kidini anapozidi kuuliza wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, imekuwaje hadi leo hii Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kuongoza kama rais wa Jamhuri ya Tanzania? Kile ambacho viongozi wa kidini wanazidi kuuliza wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, je, wananchi wa Jamhuri ya Tanzania wameweza kuyasamehe yale yote yaliyoweza kutokea katika vurugu na ghasia za maandamano ya mwaka 2025? Na sote tunafahamu kwamba serikali iliyoko madarakani kwa hivi sasa ndiyo iliyoweza kuweka mazingira yale yaweze kutokea, na yale yote yaliyoweza kutokea, serikali iliyoko madarakani ndiyo inayozidi kulaumiwa, kwani sote tunafahamu kwamba serikali iliyoko madarakani iliweza kuwa na uwezo wa kusimamisha ghasia hizo za mwaka 2025. Jambo ama hatua ambayo serikali ingeweza kufanya, kwanza kabisa ni kusikiliza viongozi wa kidini. Pili, kuweza kusikiliza vijana jenzi ni kipi ambacho wangependa kiweze kufanyiwa marekebisho kabla ya uchaguzi mkuu. Vile vile, serikali iliyoko madarakani kwa wakati huo ingeweza kumaliza tofauti za kisiasa baina yao na chama pinzani, chama Chadema. Sote tunafahamu kwamba hatua iliyoweza kufanywa na serikali iliyoko madarakani haikuwa hatua ya kusikiliza ground ama wananchi wanazidi kusema nini, ama chama Chadema ambacho ndicho chama kilichokuwa na nguvu kubwa ya kisiasa wakati huo, ila serikali iliyoko madarakani ikaweza kupuuzilia mbali haya yote na ikaweza kuamua kufanya maamuzi ya ambayo yangeweza kuwa manufaa wao binafsi, ambapo manufaa walioweza kuyapata ni wao kuingia madarakani, ila Kile kilichoweza kuwekwa kwa macho ya wengi ni ya kwamba serikali iliyoko madarakani ni serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania. Mbaya kabisa, swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi uliweza kushuhudiwa, ambapo maswali mengi yanazidi kuibuka iwapo mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania aliweza kustahili kukipitia alichoweza kukipitia. Na mbaya kabisa, kuna baadhi ya familia ambazo hadi leo hii zinazidi kulilia jamaa wao walioweza kuaga dunia katika vurugu na ghasia za maandamano ya mwaka 2025. Ndipo ambapo leo hii viongozi wa kidini wanazidi kujitokeza na kushangazwa na kile ambacho kinashuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania, ya kwamba kila mtu ameweza kusahau yale yaliyoweza kujiri. Mbaya kabisa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan licha ya utumiaji wa nguvu kupita kiasi kuingia madarakani, hadi leo hii anazidi kusalia katika ngazi za juu, jambo ambalo wengi hawakuwa wakitarajia. Hivyo basi, kile ambacho viongozi wa kidini wanazidi kukipitisha ama kupitisha ujumbe kwa wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, kuwa makini na aina ya viongozi ambao wapo madarakani na pia viongozi aina gani ambao wanapaswa kushikililiwa ili kufanikisha ajenda zao za kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, ningependa tuweze kuangalia upande mwingine. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa TunduLissu amekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Kwa njia moja ama nyingine, kesi inayozidi kumkabidhi ambapo ni kesi ya kujibu kwa hivi sasa. Sote tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo moja kwa moja umaarufu wake Mheshimiwa TunduLissu unazidi kuzidi, na pia kwa njia moja ama nyingine Mheshimiwa TunduLissu anazidi kuweka hadharani kwamba yote anayozidi kuyapitia yuko tayari kwa ajili ya Jamhuri ya Tanzania bora katika miaka ijayo. Hatua hii, mtazamaji wangu, ni hatua ambayo sio kila mwananchi ama kiongozi yuko tayari kuyapitia na anayozidi kuyapitia Mheshimiwa TunduLissu. Mfano bora ni mwenyekiti aliyekuwa Chadema kabla yake Mheshimiwa TunduLissu. Tuliweza kushuhudia aina ya usaliti aliyoweza kuufanya kuongoza maridhiano, jambo ambalo wengi hawakuwa wakitarajia. Vile vile hatua iliyoweza kufanywa na mwenyekiti huyo ilikuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Wengi waliweza kukosa imani na mwenyekiti huyo, na kile tunachozidi kukishuhudia, ukaribu wake uliweza kuwa wa manufaa yake binafsi na sio chama Chadema wala wananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Licha ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania kumuunga mkono wakati alipokuwa kama mwenyekiti wa Chadema na hata kipindi na wakati ambapo alipokuwa akiomba wananchi wa Jamhuri ya Tanzania hasa wafuasi wa chama Chadema waweze kuandamana, moja kwa moja walikuwa wakijitokeza, ila mwisho siku ikaweza kuwa ni usaliti mkubwa. Leo hii tukio kama hilo tunazidi kulishuhudia, ila linakuwa na mwenendo tofauti. Mwenyekiti mwenye yuko katika chama Chadema Mheshimiwa TunduLissu bado hajaweza kuonyesha nia ya kuwa binafsi ama kujijali yeye mwenyewe, tofauti kabisa na maamuzi yaliyoweza kufanywa katika uchaguzi wa mwaka 2025. Viongozi wakuu wa chama Chadema kwenye konradhi, viongozi wakuu wa chama cha CCM waliweza kuonyesha nia ya kujijali wao binafsi kufanikisha ajenda zao za kuingia madarakani. Je, mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi kutokana na swala nzima la viongozi wa chama Chadema kwa hivi sasa, jinsi wanavyozidi kupinga uongozi ulioko madarakani na mbinu iliyotumika na Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani?